Saa ingine mimi nakaa mjinga, lakini si mjinga. Na wengine wanasema mimi ni mjinga, lakini mimi si mjinga. Mimi siwezi tukiwa na Wamaa tengeneza chama kubwa kama hii tukuja kuiharibu. Njia moja ya kuharibu chama ni kucheza na mambo ya nomination. Mimi nataka kuhakikishia wale wote wanataka kiti na tikiti ya DCP tutakuwa na free and fair nomination. Pahali wazee watakaa waelewane, waseme okay, hapa tumeketi, tumelete fulani ndio candidate wetu. Nasema sawa sawa. Kama kumekosa kuwa na maelewano, hasa kwa jamii ya Wamaa, kwa sababu ni jamii ya maelewano na mazungumzo. Unajua kila jamii iko na mila zake na desturi. Jamii ya Wamaa ni jamii ya mazungumzo na maelewano. Pahali kutakuwa na mazungumzo na maelewano ya wazee na ya jamii, tunapatia tiketi. Wakikosa kuelewana, wote tunawapeleka kwa kinyang'anyiro ya nomination. Mimi na chama tutainvest na tumeanza kupanga nomination mwaka mmoja mbele, kwa sababu wazungu wanasema failing to plan is planning to fail. Sisi tunajua tutakuwa nomination mwezi wa 3 na itakuwa kali sana, kwa sababu chama yetu iko na umaarufu. Lazima tuanze kupanga mapema, na tumeanza. Ile tu nimeambia wale wanataka viti waingize watu kwa chama, kwa sababu itafanywa na ID, haitafanywa na IEBC register, itafanywa na register. Wote wanataka viti mbalimbali, kutakuwa free.
Your Excellency, if you have been marginalized for a long time, like the Ilchamus in Baringo, the Rendille in Marsabit.
Angalia kama pale Baringo, pale Mkutani hawajapata rami. Lazima tutakuwa na affirmative action. Lazima hao watu ya JMC waangaliwe. Itakuwaje jamii nzima, the whole of Mkutani, tangu independence 1963 hawajaona rami na macho? Hao ni watu ambaye nitawafikiria. Ukienda pale iko Pakera Irrigation Scheme ambayo tulikuwa tunasoma kwa jiografia tukiwa vijana 1980s, nikiwa form 1978 79 nikiwa form 2 tulikuwa tunasoma Pakera Irrigation Scheme. Ilikuwa na umaarufu sana, inajulikana. Imekufa, imewachiliwa. Pale tuko na vitunguu, watermelon, tuko na nini, mabrokers wameingia pale, wamekosa usaidizi wa serikali. Lazima tutaweka pesa katika Pakera Irrigation Scheme kuinua wale watu ya JMC wako pale. Ukienda pale hapo, wale yule governor ya Baringo County amemarginalize watu ya JMC pale katika county government ya Baringo. Hakuna mtu hata mmoja amepewa kazi ambaye iko na maana. Yet is a minority community ambayo inatakiwa iangaliwe. Kwa hivyo mimi nitaka niseme ninawafikiria sana. Tukienda pale pande ya Warendile, wale wako pale Laisamis, marehemu Lawrence Lenayapa ambaye alikuwa tulifanya kazi naye tukiwa madio, tukiwa madisi, akapanda mpaka akakuja kuwa msimamizi wa Ikulu, akakuja kuwa balozi. Katika mazishi yake mimi mwenyewe niliahidi watu ya Rendille ambaye nitawaangalia. Na nilikuwa nina mpango kwa sababu nilikuwa kwa kiti, na hata nilikuwa nimeenda nitaenda kuchangia Catholic Church ya pale Loyangalani katika makumbusho ya marehemu Lawrence Lenayapa. Alafu nikatolewa kwa kasi kwa bahati mbaya. Mimi nataka niambie Warendile vile niliwaahidi kwa mazishi ya Lenayapa, kwa heshima ya Lenayapa na watoto wake Joan na Paula ambaye ni marafiki zangu, nikipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Warendile nitafanya juhudi kuwainua wapate nafasi katika kazi. Nilikuwa najaribu kuwapigania lakini ilikuwa ngumu. Wametengwa kwa muda mrefu sana. Wamekuwa pale mambo ya shule, mambo ya hospitali, mambo ya barabara. Mimi ningetaka kutoa hakikisho kwa Warendile, wale wako pale Laisamis, nikipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ama nikuwe ndani ya ile serikali tutaunda, nitafanya kila juhudi Kukimbia pale na kuwashughulikia na kuangalia masuala ambayo tulikuwa tumekubaliana na marehemu.